Nitumie nafasi hii kutoa matokeo kwa nafasi ya ubunge kwa majimbo yetu matatu. Tunayo majimbo matatu yafuatayo: jimbo la Chamazi ambalo ni jimbo jipya, jimbo la Mbagala ambalo ndio jimbo lilizaa jimbo la Chamazi, na tunalo jimbo la Temeke ambalo limebeba jina la wilaya yetu ya Temeke. Kwa kuanzia nitaanza na matokeo ya wilaya yetu ya jimbo letu la Temeke. Tulikuwa na wagombea saba, wagombea wanane kwa maana ya jimbo la Temeke wagombea nane, na nitataja kila mmoja kila alichokipata. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Jasdeep Singh Babra, yeye amepata jumla ya kura 959 sawa na asilimia 14 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Shafii Kajuna Dauda, yeye amepata kura 887 sawa na asilimia 13 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Fadhili Mohamed Famonga, yeye amepata kura 1389 sawa na asilimia 21 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Dorothy George Kilave, yeye amepata kura 288 sawa na asilimia 4 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Mariam Nasoro Kisangi, yeye amepata kura 2367 sawa na asilimia 35 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Musa Mohamed Mtulya, yeye amepata kura 60 sawa na asilimia 1 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Bernard Messi Mwakyembe, yeye amepata kura 769 sawa na asilimia 11. Na tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Lea Eliana Soe Joseph Mwampishi, yeye amepata kura 48 sawa na asilimia 1. Kwa hivyo kwa jimbo la Temeke mtiririko wa matokeo ndio huo. Jimbo letu la Chamazi nalo lilikuwa lina wagombea saba, na tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Muniri Zakaria Adam, yeye alipata kura 19 sawa na asilimia 1 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Hamidu Hassani Bobali, yeye amepata kura 156 sawa na asilimia 5 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Abdalla Jafari Chaurembo, yeye ana kura 2765 sawa na asilimia 82. Tulikuwa na mgombea anaitwa ndugu Meleckzedeck Matayo Hango, yeye ana kura 391 sawa na asilimia 12 ya kura zote. Tulikuwa na mgombea anaitwa Mariam John Kambi, alikuwa amepata kura 30 sawa na asilimia 1. Ndugu mgombea mwingine ndugu Mohamed Rajab Lubuva, yeye alipata kura 5 sawa na asilimia 0. Pamoja na ndugu Zuhura Alfani Mazrui, yeye alipata kura 12. Hizi zote hazijafika asilimia 1, ziko kwenye asilimia 0. Matokeo ya jimbo la Mbagala. Jimbo la Mbagala nalo lilikuwa lina wagombea saba, na ndugu David Fumbuka Gululi, yeye amepata kura 49 sawa na asilimia 1. Ndugu Kakulu Buchadi Kakulu, yeye amepata kura 2364 sawa na asilimia 47. Ndugu Isa Ali Mangungu, yeye amepata kura 795 sawa na asilimia 16. Ndugu Judith William Moleli amepata kura 25 sawa na asilimia 1. Ndugu Abdalla Said Mtinika amepata kura 760 sawa na asilimia 15. Ndugu Elisha Fred Otieno Osate amepata kura 450 sawa na asilimia 9. Na ndugu Seif Hassan Sula amepata kura 553 sawa na asilimia 11. Kwa hivyo haya ndio matokeo kulingana na kura ambazo zimefanyika kwenye mikutano yote mikuu ya kata 23 ndani ya wilaya ya Temeke. Kwa hivyo tunasema kwamba Chama cha Mapinduzi kiko sawa sawa, na tunazidi kuwasihi wanachama wetu waendelee kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo utaratibu wa chama kupitia vikao sasa unakwenda kukaa kwa ajili ya kuangalia zaidi tunakokwenda sasa ili kuweza kufikia malengo ya kuwapata wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025.